Hebu tuangalie kwenye uongozi na ushiriki katika jamii hali ikoje? Takribani asilimia 47.5 ya wanawake, karibu sawa na wanaume asilimia 50.7, hushiriki kwenye angalau kikundi kimoja cha kijamii. Narudia, takribani asilimia 47.5 ya wanawake, karibu sawa na wanaume ambao ni asilimia 50.7, hushiriki kwenye angalau kikundi kimoja cha kijamii. Sikiliza sana maneno. Ingawa aina ya vikundi kati ya wanawake na wanaume inatofautiana, kwani wanawake wengi wanashiriki zaidi katika vikundi visivyo rasmi vya kuweka na kukopa na vikundi vya dini. Pigia makofi madogo madogo wanawake. Ili hali wanaume wanaongoza katika taasisi rasmi. Pigia makofi mazito mazito wanaume. Lakini ni asilimia 9 pekee ya wanawake ndiyo wanaojihisi kuwa na uwezo wa kuzungumza na kusikilizwa ipasavyo katika jamii ikilinganishwa na asilimia 26 ya wanaume. Wanaume wametupiga tena makofi kwao. Tukitoka hapa wote tukajae ujasiri, ndugu wanawake. Pamoja na kwamba wanawake wanashiriki kwa kiwango kinachokaribia wanaume katika vikundi hivyo vya kijamii, ushiriki wao umejikita zaidi kwenye vikundi visivyo rasmi na bado wana uwakilishi mdogo katika taasisi rasmi. Pole ndugu wanawake. Aidha, wanawake wachache sana wanajihisi kuwa na sauti na kusikilizwa katika jamii. Hivyo kuna umuhimu wa kuimarisha uongozi wa wanawake, kuongeza ushiriki wao katika taasisi rasmi na kuendelea kuimarisha mazingira yanayowawezesha kuzungumza na kusikilizwa kwa usawa. Na hapa ndio programu za wanawake na uongozi zinaanza. Tunawekeza sana ili ile hisia iondoke, waweze kujiamini na kuzungumza. Wahame kwenye vikundi visivyo rasmi, wahamie vikundi rasmi. Maana vikundi rasmi huko, visivyo rasmi huko, kwenye vikundi visivyo rasmi, ndugu wanawake, ndio mnakutana na kausha damu, mnakaushwa. Kwenye vikundi visivyo rasmi ambako ndo wanawake huko wako wengi, ndiko wanakokosa mafunzo ya kuweza kujiamini, na huko ndiko kunakoibuka ngoma za ajabu ajabu. Tena vaa dera jipya, fasheni limekuja, twende mtaani, funga mtaa. Haya, tuna shughuli yetu. Vikundi visivyo rasmi lazima tuhame huko, tuje kwenye vikundi rasmi kama wanaume, tupate mafunzo muhimu ya kukidhi kuweza kufikia fursa za mikopo. Hii ni ajenda inayokuja. Nani amenielewa? Tunaelewana? Tuelewane? Nawasilisha au siwasilishi? Maana sisomi hapa, nawasilisha. Mtoke hapa na take home message, kila mtu ajue shughuli ikoje. Tuende kwenye rasilimali na